Masahaba hawakufahamu lugha hii aliyokuwa akizungumza Mtume, au walifahamu lakini wakaikataa kijeuri, au vipi? Kwa hivyo tunaomba wale wenye elimu wauelezee umma, tena wauelezee katika njia ambayo ya kiufumbuzi, sio wauelezee umma kiupotofu potofu. Uelezwe umma nini kilitokea na sababu gani ilitokea, na kwa vipi maswahaba hawakumuelewa Mtume, na kwa vipi maswahaba walikwenda kinyume na utaratibu alioweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunaona bado siku 40, siku chache kabisa. Na maelezo haya yanayotokea katika siku za mwisho bwana Mtume ndio hayakueleweka kabisa, hayaoneshi kwamba maswahaba waliyafahamu wala au hayaoneshi kwamba maswahaba waliyakubali. Sasa sababu yake ni nini? Kama waliyafahamu na hawakutaka kuyafuata, sababu yake ni nini? Na kama hawakuyafahamu, yameelezwa lakini hawakuyafahamu, kwa hivyo walioyafanya wameyafanya kwa sababu hawakuyaeleza hawakuyaelewa maana ya yale maneno aliyosema Mtume. Basi yote hayo yapatikane jawabu yake, ili umma huu hapa ulipofikia uwe pamoja, kwa sababu jambo la kuwa sisi wamoja ni jambo la lazima, jambo la lazima, tena lazima sana. Sio lazima kidogo. Na kama hatukuwa pamoja, basi hakuna mafanikio sio tutakaofanikiwa kwa hapa duniani na kwa akhera, yote tutapata hasara tu. Sasa tunajiuliza, kwa mfano, tunatoa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam Ghadir Khum, kasema lijengwe, pajengwe membari, ikajengwa membari. Baada ya kujengwa membari, juu ya membari, yani mwisho wa maisha yake Mtume, bado siku 40 tu, hapa mahali Ghadir Khum wanatoka hija ya mwisho. Baada ya hapo hakuna hija tena. Walipofika hapa pahali panapo kiwanja hapa kikubwa kinachoitwa Ghadir Khum, hapa Mtume aliamrisha wa maswahaba wajenge membari. Palikuwa na tukio la mwisho, tokeo kubwa, na baada ya hapa Mtume hajawahi tena kukaa na umma wowote na kueleza chochote. Hapa ndio palikuwa mahali pake maalumu, na hapa ilikuwa ndio kama anaagana na maswahaba radhiallahu anhu, na anatoa maelekezo ya mwisho ya ndani ya maisha yake, nini umma ndio ubakia mbele ufanye. Hivi ndio ilivyokuwa. Akamrisha ijengwe membari, ikajengwa membari juu. Juu ya membari walisimama watu wawili tu, mabwana wawili ndio walisimama juu ya membari. Juu ya membari ile hakusimama mwingine yoyote. Alisimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasimama juu ya membari ile alisimama Ali bin Abi Talib. Baada ya kusimama juu ya membari ile, na maswahaba walikuwepo, wakubwa na wadogo walikuwepo, na walikuwa wanatoka hija. Na katika maswahaba waliokuwepo pale, mmoja Saidina Umari naye alikuwepo. Tumefahamiana. Ikajengwa membari, wakasimama Mtume na Saidina Ali juu ya membari. Mtume akasema jamani, akasema mimi huyu Ali akiwa mkono wake kaunyosha juu, huyu Ali na mimi ni kama Musa na Haruna. Huyu Ali huyu ambaye mkono wake nimeunyanyua juu, huyu ni kama Musa na Haruna. Wakati wa Haruna alivyokuwa akiondoka shughuli zake, alikuwa akibeba dhamana ile iliyobaki kwa wakati ule alikuwa akibeba Haruna. Kwa hivyo umma wangu huu, anasema Mtume kwa lugha ya Kiarabu, anazungumza na Waarabu tena ni katika ufasaha. Kwa hivyo katika umma wangu huu, mimi nitakapoondoka, nafasi yangu atashika huyo Ali. Kamnyanyua mkono wake juu. Maswahaba wote wanaelezwa kwa lugha ya Kiarabu na wanafahamu lugha hiyo. Nitakapoondoka mimi, basi atakayeshika nafasi yangu ni huyo Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo kasema kwa Kiswahili, kwa lugha ya Kiarabu na wanaofahamu. Sio hivyo tu, akawaambia tena Nuhu alayhi salatu wasalam alikuwa na safina. Wale wote waliokubali kuingia ndani ya safina, basi wale wanusurika, na wale wote waliokataa kuingia ndani ya safina, wale wote waliangamia. Kwa hivyo safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Anawaambia maswahaba kwa lugha ya Kiarabu, wote wanafahamu, mchana kinaga ubaga. Kwa hivyo safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo na huyu Ali kwangu mimi ni kama Musa na Haruni. Musa akiondoka na baki Haruni, na mimi muda wangu wa kufa sasa umeshafika. Akiwa mzima na afya na akili timamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muda wangu umeshafika. Kwa hivyo mimi naondoka na nakuacheni, huyu ndio atakuwa mrithi wangu. Anazungumza nao. Anazungumza nao na akasema, yoyote aliyenikubali mimi Yoyote aliyenikubali mimi, basi nikiondoka mimi yeye awe chini ya Ali, awe chini ya Ali, huyo ndio atakuwa akapatia. Akawaambia tena, nimekuachieni vitu viwili, kama kwa lugha ya Kiarabu na wote wanafahamu na mambo yako wazi mchana. Anawaambia naondoka, na nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana na vitu hivyo viwili hamtopotea milele. Nimekuachieni kitabu, yani Qur'ani, na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Sasa wanaelezwa tena, halafu akaambiwa yoyote aliyasikia maneno haya hapa Ghadir Khum anatakiwa ayachukue akayapeleka kwa waliokuwa hawakuwepo leo hapa. Kwa hivyo, kwa kuwa maelekezo yale yaliandamana na bishara ya kufa kwa Mtume, yale maneno yalitembea katika ulimwengu huu kama upepo wa kimbunga, yalikwenda haraka sana. Mahali ambapo hakutarajiwa kufika yalifika. Kwa sababu nini? Kwa sababu yamekamatana na bishara ya Mtume kwamba muda wangu umefika. Kwa hivyo hapa alikuwa akitangaza mambo hayo, na Qur'ani ikashuka mbele ya masahaba wakubwa na wadogo, na katika hao Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwepo na akawaambia nimekuachieni vitu viwili, kama mtashikamana navyo hivi hamtopotea milele. Haya maneno yote yanaonyesha kwamba hayakuwa na mjadala, wala si maneno ambayo ukiyatizama eti yapate upinzani. Sasa tukitoa mfano, Sayyidina Umar mwenyewe alikuweko pale, na katika kuonesha kwamba kakubaliana na maneno ya Mtume, Sayyidina Umar alikwenda kumpa mkono wa bai'a Sayyidina Ali kwamba bagi nimekukubali, na akiondoka Mtume wewe ndio utakuwa kiongozi wetu. Sasa tunasema palipita nini? Hawakuyafahamu au waliyakataa kwa jeuri tu? Kama hawakuyafahamu ndio imepatikana sababu mpaka hii leo sisi tunaumia, haijakubalika kuwa pamoja. Na kama waliyafahamu lakini wakafanya jeuri tu, je, sasa sisi tuliopo sasa, kama masahaba waliyafahamu lakini wako waliofanya jeuri mpaka yakaharibika, basi lazima ieleweke kwamba waliyafahamu lakini walifanya jeuri ya kuyaharibu haya maneno mpaka uharibifu ule athari yake imekuja mpaka kwetu. Sasa ikiwa imekuja mpaka kwetu uharibikaji wa wao, lazima sisi sasa tufanye kila juhudi tusipite mule walipopita wao. Na kama ni bahati mbaya basi pia ijulikane. Lakini tizama la ajabu, Sayyidina Umar tunaambiwa alikuwepo na alitoa baia kwa Ali, lakini baada ya kufa Mtume yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kukataa kuongozwa na Ali, yeye na akasimamia masimamio makubwa kwamba awe Abubakari. Sasa tunajiuliza na maelekezo ndani ya Qur'ani, maelekezo ndani ya Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kuntu maulahu fa aliyu maulahu, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Yoyote ambaye Mtume sasa anasema kwa lugha ya Kiarabu, anazungumza na Waarabu, masahaba radhiallahu anhu, anasema yoyote ambaye amenikubali mimi kwamba ndiyo bwana wake, basi nitakapoondoka mimi Ali ndiyo atakuwa bwana wake. Lugha ya Kiarabu anaelezwa hawa, lakini wakakataa. Sasa katika kukataa tunasema ndio kumeleta athari hii tulionayo sasa. Sasa kukataa huku walikataa hawakufahamu, au walikataa kwa sababu ya jeuri, au walikataa kwa shahawa ya nafsi kwamba sisi tushasema hivi, manake wako waliojitokeza. Sasa haya kwa wao tayari washafanya hivyo na yashajulikana. Mambo haya yamekuja kwa lugha ya Kiarabu, wakaelezwa kwa fasaha na wakakubali. Leo tazama, baada ya kuzungumza yote haya, watu walikuwa wanangojea sasa, maswahaba wanangojea afe Mtume atawazishwa Ali. Tunafahamu na hawa wote, Saidina Ali, Saidina Umari, Saidina Abubakari, Saidina Uthmani na wengine wote walikuwa wanaelewa haya, kwa sababu haya yanatangazwa kabla ya Mtume kufa, ndio yalitangazwa haya. Sasa tunaona ajabu wakati Mtume na Mwenyezi Mungu na Mtume washamtangaza nani? Washamtangaza Ali. Sasa ilikuwaje?
Mahali alipotangazwa Ali na Qur'ani, mahali alipotangazwa Ali na Mtume, halafu nafasi hii akatokea Abubakari akaichukua yeye. Kaichukuaje yeye? Kapata kibali gani? Kwa tamko gani? Na wale waliomtii walimtii Abubakari, walimtii kwa tamko lipi? Kwamba hili, kwa tamko hili hapa anaonekana matamshi ya Qur'ani, matamshi ya Bwana Mtume ndiyo haya. Yoyote aliyenifanya mimi kwamba ndiyo bwana wake, aliyenikubali mimi kwamba mimi ndio bwana wake, basi nikiondoka bwana wake atakuwa Ali. Kwamba yoyote aliyonikiri mimi kwamba mimi ni kiongozi wake, kwa hivyo mimi sasa nakwenda katika umauti. Sasa nani atakuwa kiongozi wake? Ali ndio atakuwa kiongozi wake. Sasa jambo la ajabu limejitokezea. Aliwezaje Saidina Abubakari kuchukua nafasi ambayo tayari Allah ameshaitangaza, ambayo tayari Bwana Mtume ameshaitangaza na ishakuwa wazi wazi kabla hajafa watu washajua kiongozi wao atakuwa naye. Sasa ilikuwaje mambo yakabadilika mpaka Saidina Abubakar akakubali kuchukua nafasi ya Ali? Ilikuwaje? Ilikuwaje mambo yakabadilika mpaka Saidina Umar akachukua nafasi ya Ali? Ilikuwaje mpaka Saidina Uthman akakubali kuchukua, wakati haya mambo tunayozungumza yote wao yalifika kwao? Sasa imekuwaje? Sasa hili ndio tunaona ajabu katika ajabu zilizotokea katika ummati Muhammad. Hii ni ajabu. Yule aliyetangazwa kwamba ndio ashike nafasi ya kwanza kaenda kupewa nafasi ya nne, walikuwa hawakubali. Sasa je, kama ikiwa hawa watu, maanake tunakwambieni mashehe sasa, kwa sababu tunataka watu wakae pamoja, watu wakae pamoja, ndio tunasema. Hatusemi kwa ajili ya kubaguana, wala hatusemi kwa sababu ya kuchukia fulani na fulani. Tunasema kwa sababu patengenezwe mambo, na watengenezaji wa mambo hayo ni mashehe. Baada ya maelekezo haya, kuna maelekezo ya ndani ya Qur'ani yaliyokuja yakasema kwamba akiondoka Ali, akiondoka Mtume, basi atashika Saidina Abubakari. Yako maelezo hayo? Yako maelezo ndani ya Qur'ani au ndani ya matamshi ya Mtume yaliyosema kwamba akiondoka ashike Omari. Yako Omari mwenyewe kachukua baya. Sasa alikubalije Omari kuchukua baya mbele ya Mtume na akatoa ahadi kwamba atamtia? Halafu Omari huyu huyu alipokufa Mtume yeye kakataa, akenda akaunga mkono kundi jingine. Imekuwaje? Sasa kama haya ndiyo yaliyotokea na hivi ndio yaliyotokea, basi waelezwe wale watu wanaosema, sasa, kwa sababu bado tumegawika, na kugawika huku kuna watu wanasema Saina Omari, Saina Abubakari, hizi ilikuwa ni haki yao. Tumefahamiana. Sasa kama hizi haya maelekezo ya Qur'ani, haya maelekezo ya hizi hadithi ambazo zote tunasema na tushasema nyingi tu, kama maelekezo haya hadithi, maanake kuna wanachuoni wana ilmu sana, wana mantiki, wana sarfa, wana balagha, wana kila kitu. Sasa ikiwa maelezo haya wale wanachuoni wanaosema haiko hivyo, iko hivi kwa akina Abubakari, Omar na Uthmani, sasa watueleze, je, waligundua kutokana ndani ya balagha zao, mantiki zao, sarfa zao na nahau zao, wamepokea walivyotafsiri katika ala zile walizonazo, waligundua wao kwamba haya maelezo ya Mtume ama hayakufanyika, au haya maelezo ya Mtume hayakubaliki kibalagha, kimantiki, haikubaliki. Ndio maana hawa kwa wao hawa kina Umar, Athmani na Abubakari kwao imekuwa ni halali. Lakini kama hakuna lolote, ni maneno ya porojo tu, lazima tukubaliane, semeni kweli hata kama inauma, ili umoja huu upatikane. Kwamba wamekosea, wamefanya makosa, haki ilikuwa ni ile ile. Na matangazo haya, kama ziko aya, kama ziko hadithi zinayokataa haya, basi wazitoe ziwe wazi. Kwa hivyo ndio tunavyosema, tunasema kwamba hapakupatikana uhalali, haukupatikana uhalali. Haya maneno yamevunjwa yote, yamevunjwa yote, hata waliochukua baya pale mbele ya Mtume, lakini walikataa baada ya kufa Mtume. Kwa hivyo na sisi sasa tumegawika sehemu mbili. Kama hawa waliochukua wana uhalali kutokana ndani ya Qur'ani, basi wazungumze wana uhalali wameupata ndani ya Qur'ani, wana uhalali juu ya maneno ya Mtume. Maana baada ya haya kasema Mtume wazi, Sasa baada ya haya maelekezo ya Mtume, kama yako mengine Mtume kasema ambayo hayo ndio yamewapa nafasi hawa wengine walioingia na kuchukua hii nafasi, basi watuambie mashehe, sio waseme tu, sio waseme tu. Shekhe mmoja alisema hivi kwamba bwana, hawa watu walikaa shura, walikaa shura. Je, katika Qur'ani inaruhusu aya ya Mwenyezi Mungu ivunjwe na shura ya binadamu ya sahaba? Sahaba anao haki, au masahaba wakiwa 1000, 2000, 5000 wakaweka shura, wanaweza kuikataa aya ya Mwenyezi Mungu na wao wakawa na uhalali wa kutimiza shura yao? Tuelezwe kama iko hiyo, kwa sababu watu wanachotizama na wanasema moja tu kwamba ilifanyika shura, kwa hivyo kachaguliwa ndani ya shura. Abubakar kachaguliwa ndani ya shura. Hatukatai haya, kachaguliwa ndani ya shura, lakini je, Qur'ani inasema hivyo kwamba inaweza ikavunjwa watu wakikaa shura? Je, watu wakikaa shura wanaweza kuvunja maneno ya Mtume? Kwa hivyo maelekezo haya yote yamevunjwa kwa sababu ya shura. Hawa waliovunja kwa sababu ya shura wakafanya walivyotaka wao, na wengine ndio walikula baia moja kwa moja mbele ya Mtume, mbele ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa je, kama ilikuwa hii ni halali, basi pia tuambieni kwamba ala, na sisi tujue, maanake sisi hatuna elimu, maarifa yetu madogo. Basi mtuambie unaviona kwamba ndio iko halali. Unasikia sana bwana shura na wale walikuwa masahaba wakubwa, kwa hivyo shura yao wanaweza kuikataa ya Mtume, shura yao inawapa uhaki ya kukataa ya Mwenyezi Mungu, shura yao inawapa haki kuvunja ile nini wa baia walioivunja, wanao haki. Iko haki hiyo? Kama haiko haki hiyo, basi ni wajibu watu wanavyuoni waseme sasa kwamba jamani, hawa wameteleza, wameanguka. Na kama wameanguka, sisi wote tunatakiwa tufuate hayo maneno ya Mtume. Yoyote ambaye amenifanya mimi kuwa ndio bwana wake, nitakapokufa mimi, basi Ali awe ndio bwana wake. Na nini? Na mwisho akaomba Mtume, mwisho akaomba dua, Mwenyezi Mungu mpe baraka, yani muunge, mtie nguvu. Allah, mtie nguvu yoyote atakayemtia nguvu Ali. Katika kikao hicho hicho mchana Badr kum, mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali. Maswahaba wakaitikia amin. Mwenyezi Mungu mpige vita yoyote atakayempiga vita Ali. Maswahaba wakaitikia Ali. Sasa wewe shekhe wangu, ukiwa utaingia upande huu na haukutaka kuingia upande wa kulia, sasa ukaingia kushoto, ina maana wewe utakumbana wewe utakumbana, utapigwa vita na Mwenyezi Mungu kuanzia hapa duniani mpaka kesho akhera, kwa sababu ndiyo dua iliyoombwa na ikitikiwa, mtie nguvu. Kwa hivyo mashehe wote na wote leo inaona ajabu, tunasema ni ajabu mna la ajaibi, eti hawa waliofuata hivi wakafuata maelekezo haya ya Mwenyezi Mungu, wakafuata maelekezo haya ya Mtume. Leo kuna watu tena mashehe wanakubali kwamba hawa ni makafiri, Waislamu ni wao, na wanaona dua ya Mtume ishaitikiwa. Mtume kasema, tunamalizia mambo mawili. Kwanza Mtume kasema mtie nguvu atakayemtia nguvu Ali. Katika waliomtia nguvu Ali Waajemi, na Mtume kasema watie nguvu. Leo dalili iliyokuja ndani ya Qur'ani na maelekezo yanakuja ndani ya Qur'ani, anasema Mwenyezi Mungu kwa maelekezo ndani ya Qur'ani, wale watakaojitolea kuipigania dini kwa mali zao na mali zao, na nguvu zao, kwa mali zao na roho zao, basi watu hawa Mwenyezi Mungu atawafanya makhalifa. Leo tayari wa Iran Waajemi wameshakuwa makhalifa katika hii dunia, hakuna mtu anaweza kutoa amri kwao. Kwa hivyo dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakubali kwamba Waajemi tayari wameshatiwa nguvu na wametiwa nguvu na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inakubalika. Kwa hivyo kama hii inakubalika, sio hiyo tu, washakuwa makhalifa, hakuna mtu anaweza kutoa amri juu yao. Na siku moja Mtume alisema hivi, tunamalizia. Mtume alisema mbele ya masahaba tena wakiwa wengi, alisema Mwenyezi Mungu anasema nyinyi mkikataa, Waarabu mkikataa Kuifuata dini na kuipigania dini, ataleta watu wengine ambao wako tofauti na nyinyi, hawatakuwa Waarabu, na watu hawa wataishusha imani. Kwa maana imani itakapokuwa inakwenda arijojo, imani sasa duniani hakuna tena, watu wamebakia katika dunia tu, wana hofu ya kuwaogopa makafiri, hawawezi tena kusema lolote, washafeleti, washamalizika. Imani haizungumzi tena, sasa watu wanazungumza dunia tu. Basi imani itakuwa itaondoka, itakwenda juu. Sasa itakapokwenda juu, itatakiwa watu wa kuishusha imani irudi tena ardhini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watakaofanya kazi hiyo ya kuishusha, kuirudisha tena imani hapa ardhini, akasema wako watu watafanya kazi hiyo. Masahaba wakauliza, ya Rasulullah, hawa watu sio katika sisi, na wao wataishusha imani ambayo ilikuwa tayari inakwenda hadi jojo. Imani inakwenda hadi jojo, hakuna tena dunia kama hivi tulivyo. Hata misikitini leo watu wanazungumziwa maisha tu, ubora wa maisha tu kwa mazuri, wawe na magari, ndio haki ya Waislamu. Kumbe haki ya Waislamu kusimamia dini. Kwa hivyo imani imeshakwenda juu. Sasa ni nani hawa? Anaulizwa Mtume, ni nani hawa? Kushoto kwake, kulia kwake, pembeni kwake yuko bwana mmoja anaitwa Suleiman Al-Farsi, Al-Fursi, Suleiman Mfurusi. Mfurusi maana yake Mwajemi, yuko pale, yuko jirani na Mtume. Mtume akasema hawa Waajemi hawa, huyu Suleiman Furusi, hawa wa Suleiman Furusi hawa ndio watakaoirudisha tena imani ndani ya ardhi, ikiwa wakati imani inakwenda jojo. Na Suleiman Furusi maana yake ni Mfursi, maana yake ni Mwajemi. Kwa hivyo hii imeshatokea vile vile sasa, na inaonekana namna gani Waajemi wanavyofanya sasa hivi, wamo katika kuitawalisha haki ndani ya ulimwengu, na wala hawajali lawama za wenye kulaumu, na waliobakia wote tukiwa mimi na wewe hatuna habari tena, hatuna habari. Kwa hivyo kabashiri Mtume, na hawa ndio wakafanya hiyo kazi, na leo hawa Wafursi Waajemi ndio wanaoileta imani hapa duniani. Sasa pamoja na haya yote haionekani, watu bado hawajui, mashekha hawajui kuwaelekeza watu wafanye nini ili tuwe pamoja. Hawajui. Hawajui watu. Kwa nini hawajui? Sasa tunamaliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume, ni nani anayetaka kuishi maisha yangu? Mtume anawauliza masahaba. Sasa hii hadithi, ni nani anayetaka kuishi maisha yangu na kufa kifo changu, akae katika pepo ya milele ambayo Mola wangu ameniahidi? Nani anayetaka? Anayetaka mambo hayo, yaani aishi kifo cha Mtume, afe katika hali ya Mtume, afe kifo chenye heshima, afe kifo cha kueleweka, asife kifo cha kikafiri au mnafiki. Nani anayetaka kufa kifo hicho? Tena basi aingizwe pia peponi, ambayo pepo hiyo kaiahidi Mwenyezi Mungu. Kamwahidi nani? Kamwahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema anayetaka hayo basi na amfanye Ali baada yangu, na amfuate Ali baada yangu. Mtume anasema anayetaka kufa kifo cha heshima, anayetaka kuingia ndani ya pepo ambayo ina heshima, na wakae humo pepo hiyo aliyomwahidi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kamwahidi Mtume pepo ya Firdaus, ndio kamwahidi pepo hiyo. Kwa hivyo atakaye hayo yote hayo ambaye Mtume ameyasema, anasema na mfuate Ali baada yangu. Sio amfuate Abubakari, sio amfuate Omari, sio amfuate Uthmani, sio amfuate Muawiya. Anayetaka pepo ya Mwenyezi Mungu, anayetaka afe kifo kama cha Mtume chenye heshima, na anayetaka aingie peponi ambapo pepo hiyo ndio alioahidiwa Mtume mwenyewe kaahidiwa na Allah, na akae humo milele. Anayetaka hayo, Mtume anasema basi amfuate Ali baada yangu. Hakusema mfuate Omar, hakusema mfuate Uthmani, hakusema mfuate nani huyu Abubakari, kasema afatwe Ali. Sasa ikiwa haya yote wanaelezwa maswahaba kwa lugha ya Kiarabu na wao hatujui, sasa watatuambia, mashaka tuambieni, hawa hawakuyasikia Hawakuyafahamu au waliyakataa kijeuri, wakasema madhali mtume hayupo bwana, paka akiondoka panya anatawala, sasa ni wakati wetu.